Moja kati ya vijana ambao wameibadilisha tasnia ya usemaji kwa maana ya vijana wadogo lakini wanafanya mambo makubwa. Hongera sana Ali.
Shukran sana, shukran sana.
Kitu ambacho kinazidi kukupa wasiwasi siku zote kwenye nafasi ambayo upo kama kijana ambaye ndo kwanza kizazi chenu kinakuja, inakuwa ni wapi?
Mimi always nataka nifanye bora zaidi ya jana. Kwa hiyo wasiwasi wangu upo kwenye kazi nzuri ambayo naifanya jana, kwamba leo nitaweza kufanya kitu bora zaidi ya kile nilichokifanya jana. Ndio wasiwasi wangu unakuwa mkubwa hapo. Kwa hiyo kila siku nikiamka huwa najitengenezea challenge mwenyewe, tunafanyaje hichi kitu. Na kwa sababu mimi ni mchezaji wa timu, kwa maana ya team player, nashirikisha kuanzia ngazi ya rais mpaka watendaji wengine. Leo tunataka twende hivi, mnaonaje? Sisi hatufanyi kitu kwa sababu ya kichwa cha mtu mmoja, ni kazi ya timu. Tunaleta mawazo, tunashirikiana, na mawazo ya watu wengi mara nyingi yanakuwa ni mawazo sahihi. Kwa hiyo tunafanikiwa.
Ali, mimi kwa sababu nimekuona leo, moja kati ya issue kubwa kabisa ambayo ilienda viral ni pale ambapo ulipo post kwenye mitandao. I think hii ni story ya nyuma kidogo, baada ya kudai kwamba wewe unajitoa kwenye usemaji na nini. Naomba kusikia kutoka kwako, pressure ilikuwaje baada ya kudai kwamba unatoka kwenye usemaji? Maneno yalikuwa ni mengi kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Baadaye ulivyoonekana umerudi, watu wakaona wapumue kidogo.
Mimi sikutoka kwenye usemaji, mimi nilishuka kwenye jukwaa. Tofautisha vitu viwili hivyo. Mimi sikutoka kwenye usemaji, nilishuka kwenye jukwaa. Kuna jukwaa langu nilikuwa nimepanda juu, muda wangu kushuka kwa umefika nikashuka.
Okay. Pressure ilikuwaje pale?
Hakuna pressure yote kwa sababu usemaji haufanani na hilo jukwaa langu. Mimi na jukwaa langu lingine ambalo nilikuwa niko juu.
Okay.
Ilileta picha tofauti kwa sababu Manara alikuwa amerudi kazini na wewe ndo ukaandika ile post yako. Kuna uhusiano wowote?
Hakuna jukwaa langu halihusiani na mtu yoyote yule.
Okay.
Na watu wakaanza kuibua mpaka vitu vya nyuma ambavyo unakumbuka last time uliwahi kugombana na Manara, unakumbuka ile clip ulidai kwamba hamtaongea na utakuja kumsalimia. Ziliibushwa zile clip zile za miaka ya nyuma. Baada ya clip kuanza kuonekana, Manara yeye take yake ilikuwaje?
Sasa mimi sijui, siishi naye, anaishi na familia yake, sijui yeye alikuwa na take gani.
Haikukutafuta?
Hayo mambo yalishapita huko nyuma. Yalishapita huko nyuma. Hata wewe ushagombanaga na Keri, tunajua sisi. Ndio bwana, ushagombanaga na Keri, mkagombana, mkaondoka, mkasameana.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha. As long as ni binadamu, kupishana kupo, mitazamo, kupishana vitu, kwa hiyo ni vitu vya kawaida kabisa kwenye maisha.
Uliiwaza kwamba watu wataleta mgawanyo kwamba Manara amemaliza kifungo chake amerudi na wewe upo kwenye nafasi ile, kwenye ile department. Uliwaza kwamba watu wataanza kuleta mgawanyo kama huu wanaoleta?
Hamna. Mimi niliwaza Yanga itakuwa bingwa tena. Ndio mawazo yangu, Yanga itakuwa bingwa tena msimu huu. Kwa sababu sisi wote target yetu ni Yanga ifanikiwe. Hakuna mtu mwenye malengo pale ya kufanikiwa binafsi. Ukishaanza kuwa na malengo binafsi hautufai. Sisi nataka watu ambao wana malengo na Yanga.
Okay.
Yanga inafanikiwa vipi basi?
Yanga alishinda ambapo Mwijaku aliweka teki yake kwamba ni mke wake, kwamba mkishinda nyie utaondoka na mke wake. Na wewe kweli ulikuwa umejipanga na watu wa Yanga pale, mnajiandaa kwenda kumchukua mke. Bila wazee wa Yanga, ni kweli ulikuwa unaenda nyumbani kwa Mwijaku?
Kwanza katika kitu ambacho nimempongeza leo ndugu yangu Mwijaku, nimekutana naye hapa asubuhi. Nimempongeza nikamwambia Mwenyezi Mungu amekujalia mke ambaye unafanana naye. Akasema kama kuna vijana wadogo wa miaka 2000 hawa Generation Z walikuwa wanasikia msemo wa pwagu na pwaguzi na hawajui maana yake ni nini, basi wamtazame Mwijaku na mke wake. Yaani wale ndio pwagu na pwaguzi halisi.
Wanafanana kwa maana gani?
Wakati Mwijaku amezungumza ile kauli, nilitumiwa sana zile video na watu. Lakini mimi sikupost popote wala sikusema chochote, kwa sababu katikati ya maneno yake na mimi yuko mwanamke mwingine pale amehusishwa.
Niliona hilo.
Yaani yuko mwanamke katikati. Kwa hiyo kama mimi ningerespond chochote pale ingekuwa yeye anaathirika ni yule mwanamke katikati.
Ingekuwa sio heshima.
Kwa hiyo nikasema acha nilipotezee. Huyu Mwijaku ameshazoea heka heka za mitandao na najua anafanya vile kwa sababu gani, lakini pia mimi nipo kwenye mitandao. Kwa hiyo huyu wa katikati huyu tukianza mimi na Mwijaku kubishana ndio tutamtengenezea madhara huyu. Kwa hiyo tuliache kwa heshima ya yule dada. Baadaye sasa ndo nikagundua kwamba hawa ni pwagu na pwaguzi. Kaa hivi naona kuna clip mkewe tena anamfuata yule bwana, yani kwamba walipanga ile trend ngapi dakika ngapi, nikaona kumbe hawa kumbe wanachezea moto.
Kwamba ngapi sasa, dakika ngapi?
Nikasema basi haina shida. So umetaka kutrend, acha niwaingizie gia wakae kwenye trend sasa. Wakae vizuri kwenye trend, wapate kile ambacho wamekidhamiria. Basi sisi tukawa tunaendeleza lile jambo, kanipa mke nikataka nifuate mke wangu. Kwa sababu kama ujue ndoa sasa hivi ni gharama ndugu yangu. Kuna mambo yapo ya kupeleka posa, unaweka kibunda. Siku ya kupeleka posa tena msome bila utoe hela chakula, kuna mahari, kuna harusi, kuna ndoa. So, yani kuna vitu vingi ambavyo na wanawake siku hizi mahari mnaanzia milioni 4. Sio nikawaambia hii kauli.
Yaani kila mwanamke akitaka kuolewa anaanzia milioni 4. Wewe milioni 4.
Ulishaenda kuchumbia nini ukaambiwa hivyo?
Nishaenda mimi na rafiki zangu kibao sasa hivi. Yaani kama ni trend hivi.
Wewe ndio ulikuwa unaenda kuoa?
Mtu milioni 4.
Ukashindwa kuoa kwa sababu ya hiyo bei?
Kaambia milioni 4. Ah, milioni 4. Yaani milioni 4. Milioni 4 unaweza kufanya nini na nini mpaka unataka milioni 4?
Lakini unaiweza hiyo Ali kuitoa.
Milioni 4 yani unaweza kupika makande ya mafuta. Unataka milioni 4. Unaweza yani kukanda chapati. Shida yenyewe wanawake mkishaweza kujitwisha maji ndoo kichwani, hamjashikilia mkatembea, mnaona mshamaliza yani. Kwa mnatakiwa mpate milioni 4 nyingi sana. Hii trend muiache. Rudini kwenye mahari za laki laki huku.
Uliacha kuoa kwa sababu ni milioni 4?
Rudini kwenye mahari za laki laki, laki moja, laki tatu, laki nne, laki saba. Haya mambo mmepanda sasa hivi mnafika milioni 4 ni kiwanja Kisewe ujue. Kizuri kabisa kikubwa, unapimiwa mita 50 kule, mita 50 kule. Mtu anataka tu kwenye mahari. Kwa sasa tulivotoka pale nikasema hii gharama Mwijaku kanirahisishia, kachukue tu binti haina shida. Na uzuri watu walinisupport. Nimwambia leo nimemwonyesha ushahidi kabisa, mtu mmoja alinifanyia booking Vede pale hoteli mwezi mzima.
Zanzibar.
Zanzibar mwezi mzima, yani mchukue yule mke nikakae naye. Mtu mmoja akanipa apartment hapa Dar es Salaam, kukaa mwaka mzima. Yeye akaniambia wewe hutaki kuteseka, stress yoyote kutoka pate.
Bure.
Mwijaku baadaye akaposti yuko nje na mbwa, akanifuata mtu mmoja ambaye ni mtaalamu wa kukaa na mbwa. Akaniambia usijali, mimi nazungumza na mbwa hata awe mbwa kichaa. Nazungumza na huyo mbwa wake anaonekana mrahisi kabisa, tutaenda wote. Wewe chukua mke, mimi nachukua mbwa. Akasema sawa. Kwa hiyo nilikuwa na support kubwa, msafara magari zaidi ya 20. Mwijaku hujua hajawahi kuwaambia watu. Alitoka hapa ofisini ananipigia simu, ananiambia uko serious? Namwambia hey, mimi naenda Kigamboni. Akaacha gari hapa, anaendesha gari ya thamani kweli hapa, aliiacha akachukua bodaboda.
Nakumbuka walikuwa na Stan Bakora ile.
Anakimbiza, anakimbiza kwa stani, wanakimbiza wanawahi Jangwani. Kufika wale wazee washaondoka, kanyoka pale, anawahi darajani. Kapagawa. Maana yake ni kwamba alichokuwa anakitafuta amejifunza kwamba anaweza kuwa mtu mzuri kwenye mitandao, lakini alitakiwa apime hii field ya football ina utani wa namna gani. Yaani huku kwenye mpira unaweza ukaingia. Watu wanaingia kwenye mpira ni training sasa hivi. Ndio maana watu wengi wanauingilia huko. Watu wengi wa mitandao wasiojua mpira nao wanauingilia kwa sababu ya trending. Kwa hiyo naye aliuingilia kutaka hiyo trending. Lakini sasa hakupima vizuri naingiaje. Kwa hiyo washukuru sana wale wazee. Mimi nilikuwa nafanya utani, ningeenda kuchukua mwanamke ningekaa naye.
Sasa ungefika tu nyumbani bila kuwasiliana na mtu aliyopo nyumbani, maana mke wake anafanya kazi pia.
Yaani kwa mfano wewe unaambiwa nenda pale kwa Mai kachukue unga. Unawasiliana tena na wanini tena? Si unaenda kwa Mai kuchukua unga wako?
Sasa mke wake anafanya kazi pia, kwa muda ule uliokuwa unaenda asingekuwa.
Ningemsubiri.
Okay.
Ningefika pale hayupo, ningekaa mpaka saa 1 akarudi, naambia oga. Oga vizuri, jiandae tuondoke.
Alikiba kuingilia hilo swala.
Sijui mambo yao ya Crown, sijui.
Kwa maana ya hakukupigia simu labda pengine shehe huu ni utani tu.
Hapana, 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 hapana.
Leo Mwijaku baada ya kuonana naye hapa Crown ulivyofika amekoma.
Amesema amekoma. Ametamka kauli yake hapa kwamba amekoma na hatarudia tena utani huo wa kumuhusisha mke wake kwenye mpira. Alikuwa anachukulia utani wa kawaida, lakini ameona mpira una nguvu kiasi gani.
Lakini Ali, pamekuwepo na mashabiki wengi sana wa Simba wamekuwa mara nyingi wakitoa kauli hizi pale ambapo panapokuwepo na dabi kati ya Simba na Yanga. Wengi sana wamekuwa wanatoa ahadi hizi. Bana, Simba ikifungwa leo njooni mkanichinje pale Kariakoo au nipige mawe mpaka nife. Mashabiki wa Simba ama na mashabiki wa timu zingine, Azam na timu zingine.
Lakini sasa tofauti tumeiona hapo.
Nimeiona ufupi.
Yaani mtu akisema nipigeni mawe si mnichinje, ni yeye anaongea mambo yake mwenyewe. Lakini mimi nikisema tukishinda mchukueni Sarafina hapa, nimemuhusisha mtu mwingine. Huyu ambaye pengine hata mambo ya mpira hataki kujihusisha nayo. Alafu sasa utani mtu ni familia yako na nini, huyu tena na wadogo zake huko na nini. Yaani ana jamii yake kubwa naye ambayo inamuona kama ni mtu smart. Kwa hiyo ukimhusisha kwenye vitu vya ovyo, yaani jiweke mwenyewe. Bwana mimi Yanga ikishinda nafanya nataka mnifanye hivi na hivi, nijiweke wewe mwenyewe. Yaani kama mjao akasema mimi kile njooni mnichukue. Tungemfuata hapa Crown asubuhi tu. Tap kwenye gari tungeondoka naye. Tungeenda kujua matumizi yake tukifika Jangwani.
Okay. Sawa, mimi na swali moja, mmekuwa na usajili wa wachezaji tofauti tofauti. Moja kati ya sajili ambayo pia imekuwa na maneno mengi sana kwa mashabiki wa Simba ni pale ambapo Chama alivyotoka Simba kwenda Yanga. Watu wakadai kwamba kiwango cha soka cha Chama kimeenda, wamechukua mzee na nini na nini, maneno yamekuwa ni mengi. Labda pengine wewe kama semaji la Yanga ungependa kuambia nini?
Sasa hivi huyo mzee Chama ana medali 2 na makombe 2. Alafu hao vijana wametoka patupu. Hiyo ndio football sasa. Football unafanya propaganda, alafu kwenye uhalisia ukija unakutenganisha. Na ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Muda ambao watu wanafanya propaganda, sisi tunafanya kazi. Muda wa kutamba ukija, wao wanakuwa wamekaa kimya.
Muda ambao usajili ulikuwa unafanyika, wao ndio waliwekeza nguvu kwenye maneno, sisi tuliwekeza nguvu kwenye kazi pale. Kufanya usajili mzuri, kuandaa timu nzuri. Sasa hivi tunakula matunda hiyo kazi tulioifanya. Kwa hiyo hawa wanaosema Chama mzee wakumbushe kwamba mzee Chama na medali mbili na makombe mawili na ameyapata na mwezi mmoja tu.
Ali, show ya Harmonize ya Mwananchi Day kwa maana ya Yanga Day ilizungumzwa na watu wengi sana kwamba ilikuwa ni show ya kawaida, show mbaya, lakini na yeye alitoa ufafanuzi wake kwamba alikabidhiwa uwanja late, ndio maana alishindwa kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Nyinyi ndio wahusika wakuu kwa maana ya uongozi wa klabu ya Yanga. Take yenu ni nini kwenye ile show ya Harmonize?
Show kwanza ilikuwa nzuri. Kitu ambacho kilikosekana ni aina yake ya kuingia, aina yake ya performance labda anataka kufanya, kwa sababu kweli alitushirikisha plani yake. Alikuwa na plani yake ambayo ameitengeneza, anavyotaka kuingia, anavyotaka kushuka uwanjani na kufanyaje. Lakini tulimweleza changamoto ile siku kwamba uwanja tumekabidhiwa saa 6 usiku na palikuwa pana issue pale, tutoe muziki, ufanywaje, ufungwe, tufanye branding na nini. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi. Kwa hiyo tulimuomba radhi pia na yeye kwamba kuna vitu hutavipata kwenye plani yako, itabidi ufanye kwenye plani ambayo tunaweza kufanya kwa sasa hivi. Na ni mtu muungwana, alielewa na akajiadjust ndani ya muda mfupi akaja na plani nyingine, na naamini mimi alifanya show nzuri sana Harmonize.
Ni kweli show ya Harmonize mlimchukua Harmonize baada ya kulishindwa dau la Diamond?
Hapana, sisi tuna wasanii wengi Young Africans na kila msanii tulimgawa kwenye eneo lake. Diamond tulimgawa kwenye eneo la jezi, Harmonize tukamgawa kwenye eneo la burudani kwenye wiki ya wananchi.
Okay. Bado una urafiki na Alikiba?
Hali kwanza mimi hajawahi kuwa rafiki yangu. Nikiwa mkweli, hajawahi kuwa rafiki yangu.
Hajakuwa rafiki yako?
Ni mtu ambaye tumekutana mara chache sana kwenye maisha yetu.
Okay.
Siwezi kuzungumza hapa kwa sababu nipo Crown hapa, eti na mimi ni msemaji wa Yanga nikajifanya kama namjua sana, hapana. Mimi nimekuwa shabiki wa Alikiba muda mrefu na mpaka leo mimi ni shabiki wake. Ni mtu ambaye hajakuwa rafiki yangu ila mimi ni mtu ninayemshabikia. Lazima tusijikweze bwana. Ni mtu mkubwa akafanya kazi kubwa na miaka zaidi ya 20 kwenye hii kazi, tunakuwa tunamsikia Cinderella. Ni mtu ninayemshabikia, hajawahi kuwa rafiki yangu. Rafiki ni level nyingine, hajawahi kuwa rafiki yangu.
Watu wanasema sana uhusiano uliopo kati ya Hamisa Mobetto na AZIZ KI. Na wanasema Hamisa ametumwa kazi moja tu ya kumbakisha AZIZ KI Yanga. Ni kweli Hamisa ni mlimtumia kama chambo AZIZ KI kubaki Yanga?
Kama ni rahisi na wao wangemtuma mtu kwa chama. Kama ni rahisi kutuma mtu tu akabakishe mtu, na wao wangemtuma mtu kwa chama, na wao wengine wangemtuma mtu kwa Dube. Ni maneno tu ya hovyo hovyo ambayo watu wanaongea, lakini Azizi ni nyinyi mnashindwa Azizi unajua amecheza mpira Ulaya. Cheza mpira pro level kubwa kabisa Spain. Si unaelewa bwana? Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi eti kwa sababu tu kuna mwanamke anamshawishi. Hapana. Ni maamuzi aliyofanya kwa sababu ya project ya club, aliona tunakwenda wapi na nini yeye kama mchezaji anaweza kuofa na club inampatia, akafanya maamuzi ya kubaki. Haihusiani chochote. Na ameshazungumza Azizi mwenyewe. Hakuna mahusiano ya yeye kubaki na uwepo wa Hamisa.
Ni kweli wawili hao wana date?
Sasa hiyo tuwatafute wao wawili. Mimi mwenyewe na mahusiano yangu ananishinda. Nianze kuzungumzia mambo ya watu ya ndugu yangu.
Na hata tulitaka tukuulize, kwani wewe uko single au
Mimi niko single sasa hivi mwaka mmoja na nusu. Nishasema hili ni mwaka mmoja na nusu niko single, sina mahusiano yoyote na mwanamke yoyote. Mimi mahusiano yangu sasa hivi ni mimi na maisha yangu. Basi.
Kwa kijana kama wewe ambaye marafiki zako wengi unashuhudia wanaoa, pengine na wewe ungepata huo moyo kwamba na mimi nioe au sasa hivi na mimi niwe na mahusiano stable ambayo naweza kwenda sehemu za heshima na mimi nikaonekana niko na mtu wangu.
Kwa sasa hivi siheshimiki.
Unaheshimika lakini sio kwa level hiyo ambayo unaiwaza wewe. Unajua ukiwa na mtu pembeni kidogo inaleta heshima kubwa zaidi. Sababu kubwa ya wewe kuwa single mpaka leo, mapenzi yalikufanya nini?
Si nimekwambia na mahusiano na maisha yangu sasa hivi. Na kipindi kirefu nimefunga mahusiano na maisha yangu na tunakwenda vizuri. Alhamdulillah tunakwenda vizuri. Ikifika wakati sasa wa kuoa, nitaoa. Ikifika wakati wa kuoa nitaoa, nitapata mtu sahihi, nitaoana naye.
Kuna tukio uliwahi kupigwa kwenye mahusiano?
Matukio mengi tu, usiwe mnafiki.
Kuna moja ambalo lilisababisha hali unayojisikia?
Matukio mengi. Sio moja, mengi tu ndugu yangu. Kwani niseme moja, mengi tu. Mengi tu.
Na kama ikitokea leo unataka kuoa Ali, ni mwanamke wa namna gani ambaye utatamani kuwa naye?
Juzi niulizwa hili swali mahala, nikaeleza vigezo vyangu. Mambo juu ya wanawake yako very sensitive kidogo. Unaweza ukaeleza kitu kidogo, bwana kumbe iko hivi na hivi. Basi sasa hivi nataka mwanamke yeyote ambaye ana hema.
Umemwona Mwijaku?
Umeona bwana.